Jamani, napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Alphonse Paulo Maganga, mnaonifahamu Mbwiga Buzi aka Mwambe GSM wa Chunya. Nadhani Makolo anatujua. Mimi ndio shabiki nayeshabikia timu nzuri Afrika hii na kati, ndio maana najiita GSM wa Chunya. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu kwa mabibi na mabwana kuweza kukusanyika kwenye hafla hii aliyotuletea ndugu yetu Ambwene Mwajulu. Vile vile napenda kumpongeza yeye. Sisi kama vijana au wadau wengine, anachokiona ana kitu anaweza kutuletea sisi ili tuweze kuitangaza wilaya yetu. Mtu yeyote akifika Chunya Makongosi au Matundas aulize kwamba kule nakoenda kumbe kuna watu. Kwa hiyo ndugu Mwaijulu, mimi nakupongeza sana. Vile vile mimi mwenyewe napenda mchezo kuliko kula. Sasa kwa ukimya huu Makongosi unavyoonyesha mmenikatisha tamaa. Mimi mwenyewe nataka nilete akitoka Mwaijulu. Kwa hiyo tukiwa tunatiana moyo, tukahimizana, tukaja watu kwa wingi, inaleta motisha. Kwa hiyo ndugu zangu, sina maneno mengi sana. Mimi naenda kukunga mkono ndugu yangu Mwaijulu, ndatoa shilingi 1,500,000 kwa kuweza kufanikisha hili jambo. Kama ndio hivyo, sisi Yanga ni kama bosi wangu, kwa sababu GSM Tanzania ni wawili tu, ni Garibu na Mwambe GSM wa Chunya. Haya, mpaka saa hizi ndugu zangu, naruhusu mapambano, pambano liendelee. Nimefungua na ndugu Mwaijulu hela nakupa hapa hapa, sisi hatunaga mbambamba.
Asante, asante sana, asante sana, asante sana DJ.
DJ, Mwambe, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikupongeze sana.
Okay.
Naizungumza hapa, naitwa Habibu Mkarafuu, mwenyekiti wa chama cha marefarii wa ngumi za kulipwa Tanzania. Nikirudi Dar es Salaam kule katika chama chetu cha ngumi za kulipwa, nitaenda kuwaambia viongozi wenzangu kuna GSM Wachunya Makongosi ni hatari sana.
Wachunya. Hatari sana. Makofi tafadhali kwa wingi. Huyo.
Refa, kwa kutambua uwepo wako wa GSM wa Chunya, ukitoka hapo una bahasha yako.
Makofi tafadhali kwa wingi. Makofi kwa wingi. Haya, karibu Mwaijulu. Mwaijulu ana neno.
Nipende kumshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutusapoti kufanikisha pambano hili. Alikuja mmoja akaniuliza akasema, vipi tunafanikiwa kweli, tunaweza tukashindwa kutoboa, watu wanaweza wakashindwa kulipwa? Nikamwambia tulia huku pembeni, naamini tutapata sapoti ya kutosha. Hivyo makofi kwake GSM wa Chunya.
Yes.